Lakini alipokuja hapa siku hii moja, Yesu ametenda muujiza. Jamani, Yesu atendi kitu hapa? Ukiambia Yesu atenda, mwambie sema anatenda. Sema anatenda vinavyoonekana. Pigia Yesu makofi kwa ajili hiyo. Haleluya. Amen, amen. Basi na kufunika kwa damu ya Yesu na ujauzito wako. Hakuna atakayeharibu ujauzito. Amen. Amen. Karibu kanisani sasa vizuri, yule mtoto aendelee kulelewa kiroho. Amen. Akiwa tumboni huko huko, aendelee kupata upako wa madhabahu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Tumepata shuhuda nzuri nzito nzito na nzuri sana.
Amen.
Binti yetu hapo anamtulia Mungu, anatangaza matendo makuu ya Mungu, amefaulu. Pia anasema Mungu amemponya kwenye ajali.
Kwenye ajali.
Ndio.
Amen.
Na jambo la tatu anasema kwamba anamshukuru Mungu kutokana na madhabahu hii, sheria ambayo ilikuwepo kwao kwamba watu hawawezi kufaulu imeshavunjika.
Imeshavunjika.
Ndio.
Karibu. Asante sana. Haleluya.
Asifiwe.
Amen.
Kiupekee napenda kumshukuru Mungu kupitia madhabahu hii.
Mhm.
Mungu amenisaidia, nimefaulu mtihani wangu wa kidato cha 4 nikiwa shule.
Mhm. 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 Mhm.
Ushuhuda wangu wa pili, namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Baba, ulishamtabiriaga dadangu kwamba kipindi tuko madhabahu nania kule chini, ulimwambia kwamba kwetu kuna sherehe ya kuishia form 4.
Mhm. Mhm.
Na kweli baba, ilikuwa ni hivyo, maana ukifika tu mtu ile form 4 anapata tu score yake, basi anakaa maisha yanaishia hapo.
Mhm. Naishia hapo.
Ndio.
Mhm.
Ila namshukuru Mungu kwa kuniombea, hiyo sheria imeondoka.
Mhm. Mhm. Imeondoka sheria.
Ndio.
Mhm.
Mungu amenisaidia, naendelea na masomo yangu ya kidato cha 5.
Mhm. Saa 5 sasa.
Ndio.
Amen. Sheria imeshavunjika form 4. Anakwenda zaidi, anakwenda chuo kikuu. Pigia Yesu makofi kwa ajili hiyo. Haleluya. Ukija hapa tunatengua sheria, tunakupa sheria ya kimungu wetu. Sema amen. Hapo tunaachilia sheria nyingine ya Mungu wetu. Amen. Ehe.
Ushuhuda wangu wa tatu, namshukuru Mungu.
Mm. Mm.
Alhamisi nilipata ajali.
Ulipata ajali Alhamisi.
Ndio, ile iliyopita nilikuwa nimeenda kwenye maeneo pale Koriba, pale ikadondoka, nikaa niliumia tu mguu hapa na nikachomoka tu mkuki kidogo.
Ehe. Mm. Ehe. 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 Ehe.
Namshukuru Mungu maana nilimwita Mungu wa madhabahu akanisaidia, maana pale nilikuwa mgeni, magari yalikuwa yanapita mengi, lakini Mungu aliyasemesha yale magari yakasimama nikafa.
Ehe. Mengi pale. Ehe. Nakasimama yote.
Ndio.
Jamani.
Na nimetoka salama, namshukuru Mungu.
Aisee. Una habari gani unajua? Kwa sababu sheria ilifutwa, huyu akafaulu kwenda kidato cha 5, hasa lazima mizimu mtafute kumaliza. Lakini kumbuka kuna kitu nilimwambia, kuna roho ya mauti na kufuatilia. Tukavunja kabla hapo. Kwa hiyo ilipokuja ilikuja kama ishara tu. Shetani alipata bao, ameshapata bao, amepata bao, yeye amepigwa bao na atapigwa bao daima. Haleluya! Na umeumia, umesikia amani kabisa.
Kweli sijaumia kabisa.
Na ukaenda hospitalini umekaa vizuri.
Ndio, hadi watu wakashangaa pale inakuwaje umedondoka vile, lakini hata hujavunjika mguu.
Jamani, wanashangaa.
Ndio.
Jamani, jamani. Na watu wengine wakiongea na leo lazima wafanyaje? Wamshike miguu mara mbili mara tatu, lakini hajaguswa kwa sababu yuko kwenye madhabahu. Oh, iliyobarikiwa. Piga Yesu makofi. Haleluya. Yesu wetu yuko juu.